Zamani tulikuwa tuna shida kidogo ya tatizo la mbegu feki, lakini siku hizi tangu tumeanza kutumia mbegu hizi zenye vocha au za kidijitali, tatizo hilo limepungua. Inachotokea sasa hivi ni kuna baadhi ya wafanyabiashara hususani wauzaji wa pembejeo, mazingira yao ya utunzaji wa mbegu. Unakuta mtu ameweka mbegu chini. Tunawashauri mbegu haitakiwi ikae chini kwenye sakafu. Itakapokuwa imekaa kwenye sakafu kwa muda mrefu, hata kama ilithibitishwa ina uotaji ambao uko vizuri, ukiiweka wewe chini, uwezo wake wa kuota utapungua, kwa hiyo utakuwa umepunguza ubora. Hivyo alafu baadaye unamuuzia mtu kitu kinaonekana kimethibitishwa, lakini uotaji wake unakuwa umepungua. Hivyo utakuwa umemuuzia mtu mbegu ambayo ubora wake uko hafifu. Hivyo tuwasihi pia wasambazaji wafate taratibu zote ambazo wanafundishwa kabla ya kuwa wasambazaji. Watunze mbegu vizuri kuanzia pale dukani na kwenye store zao, kwa sababu ukitunza vibaya mbegu itapoteza ubora. Na kwa wakulima ambao pia huwa mnanunua mbegu kabla, yani mnaona ngoja niwahi dukani kwenye pembejeo nikanunue mbegu. Unaponunua mbegu, unapoenda nayo nyumbani ukaitunze vizuri. Mbegu iliyothibitishwa inahitaji pia kutunzwa. Mbegu bora inahitaji kutunzwa. Usiweke mbegu chini au ukachanganya na vitu vingine ukaekea mizigo juu. Zitunze kwenye vichanja au sehemu ambayo sio chini, kwenye ardhi au kwenye cement. Sawa? Ili uhakike ujihakikishie kwamba wakati umetunza mbegu zako unaendelea na maandalizi ya shamba, utakachokuja kukipanda kiwe na ubora ule ule kama ilivyotoka nayo maabara.